Big issue inayo trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Young Lunya ambaye yeye alifeli kufanya freestyle siku mbili zilizopita alipotoka kwenye interview Wasafi pale kwenye The Switch, baada ya kupewa biti la Kendrick Lamar Not Like Us, na alishindwa kuperform kwenye hilo biti, yani alishindwa kufoka ama kufreestyle bila kusoma sehemu yoyote. Sasa ni kitu ambacho watu wamekuwa wakimuongelea vibaya sana Young Lunya na kusema kwamba tulisema huyu jamaa anajitapaga tu lakini hamna kitu. Lakini pia sasa nataka nikusomee hichi kitu ambacho Wakazi amekuja kukiweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ame advice haya hapa. Kama unafahamu, yeye ni mtu ambaye ana advice vitu vingi sana. Kabla ya kuendelea, kama hujatazama hiyo freestyle, basi tusikilize kwanza, alafu turejee tuone mawazo ama mchango wa Wakazi kwenye hili.
Okay. Ngoja nione hapo nafanyaje. Okay.
You can do some.
Okay.
To all the haters out there. Nah, man. Hii ndio beat ambayo imemkalisha Drake. Si ndio?
Sababu namuuliza roho yangu. I'm Team Drake, man.
Oh, yeah, Team Drake wanaumia.
Unajua mimi ni Team Drake, kwa hiyo
Kwa hiyo
Basi mmalize.
okay.
Yeah.
Nataka okay. Unajua na vitu vingi hapa, I don't know what, okay, ngoja.
Akumbe haters wako wanakuwaga hawakusumbui kichwa. Kwa hiyo mistari yao haipo.
Hamna, unajua sasa tatizo linakujaje? Kuna naweza nikawa na mistari lakini ya next project and then I can't, yani siwezi nikai
Mimi nataka subliminal short.
Sasa una hiyo si hii sasa si una freestyle.
Hii ni freestyle.
Hii ni freestyle.
okay.
Nazareti Toxic, Moto of the Future wanakusikiliza.
Sitaki kufanya hivyo vitu. Na nyie mnajua mnachotaka mimi nifanye, lakini sitaki nifanye vitu kama hivyo, umeona?
Basi do some. Basi do anything. Just do anything.
Okay. Nikawa nawaza.
So hiki ndicho kilichomtokea Young Lunya, na nitakusomea sasa ujumbe wa Wakazi kuhusiana na hili. Amekuja kuandika, hii clip ya Young Lunya akiwa Wasafi imezua mjadala sana, but this is my honestly kuhusiana na hili. Ku freestyle ni kipaji cha ziada cha MCs. Unaweza ukawa msanii mkali na usio nacho na ikawa fresh tu. Yani inamaanisha kwamba sio kila mmoja, sio kila rapper anaweza ka freestyle. Akatolea mfano hapa kwamba kulikuwa na wachezaji ambao wanapiga chenga vizuri lakini walikuwa sio wafungaji. Sasa nakusomea kitu kingine, amesema pia ile beat Not Like Us ambayo ilikuwa ikipigwa hapo sio rahisi kuchania, inachanika ila sio rahisi, hasa ukishtukizwa. Kisingizio cha mistari ya ngoma zingine ni cha kitoto, ila ni moment ya kuprove uwezo wako bila kujali unasema nini. Kumbuka Chidi Benz kila siku anawekewa biti, anachana verse hiyo hiyo na bado watu wanamuelewa, wana vibe naye. Biggest downside ni kuto kutake advantage ya opportunity na kuonyesha ukubwa wake. Kwanza alikuwa na uhuru wa kusema give me another beat na pia kutuma shoutouts kwa haters through bars. Alipaswa kuwa na mistari special kwa wanaomdoubt given what has been going on through literally. Akaendelea kwa kusema ile kauli yangu ya ufalme wa kurithi, kupewa, kujipa, moment kama zile ndio unaweza kubadilisha nadharia iliyopo juu yako, na kama ulijipa ufalme basi ukawaaminisha raia kuwa ulijipa kwa sababu. So akaja kusema kwamba over the years nimeona jinsi dakika 10 za maangamizi za East Africa Radio zikiwainua watu na kuonyesha kwamba wao ni OGs kama Msodoki, Jmo, Jinako. Hao ni wasanii ambao walishawahi kutisha kwenye vipaza na wakaonekana kweli ni watu ambao wana uwezo wa kipekee. Lakini pia akasema nimeona wakitoka watu wengi kama Mbeya Boy Chuma na wengine ambao walishawahi kutoka kama Toxic Fuvu kupitia dakika 10 za maangamizi. Sasa kupitia hili Lunya ni kama amejishushia fulani uwezo ama amejishushia hadhi fulani ya rapping style yake. Yani watu wana doubt kwamba inawezekana jamaa hawezi ku freestyle, huaga na rudiaga tu mistari yake kwenye ngoma tofauti tofauti ambazo amekuwa ameandika. Niambie wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hichi ambacho Lunya kimemtokea kupitia Wasafi kwenye hii freestyle, na nitakuwa nasubiri comment yako hapo chini. Thank you for your time, thank you for liking.